Tumerudi Masai, bila kupoteza muda, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: tumepanga mikakati gani ili kufanikisha malengo yetu mwaka 2016?
Lazima tuseme kwa heri kwa mwaka 2015 na karibu kwenye mwaka 2016, si ndio?
Sana.
Lakini je, swali tunalotaka kuliuliza hapa, je, umeshaandika listi yako ya matarajio kwa mwaka huu? Kwa sababu watu wengi wanapokaa chini na kuanza kutafakari kuhusu malengo yao ambayo ni muhimu, si ndio jamani? Malengo yao yanakuwa ni muhimu. Wanapotafakari pale, wanajiuliza mwaka mpya watafanya nini? Labda mwingine anasema nataka kuoa, mwingine anasema na hamu ya kuolewa, mwingine nitaanzisha biashara, mwingine nitanunua bajaji. Lakini ukiangalia zaidi, kila siku zinavyoanza kwenda, yale matarajio yao yote yanaanza kufifia. Sasa tunajiuliza kwa nini yanakuwa yanafifia? Tufanye nini ili yasififie? Na tufanye nini ili tutimize haya matarajio yetu ambayo tuliyapanga mwanzo wa mwaka?
Ndio.
Ndio maana leo tukaja na swali, tukajiuliza swali ni swali gani?
Ni tumepanga mikakati gani ili kufanikisha malengo yetu mwaka 2016?
Ehe, tumepanga mikakati gani? Lazima uwe na mikakati unapokaa. Lakini kabla tujaanza kuliongelea hilo swali, hatujazama ndani na kulichanganua hili swali, lazima tujiulize, je, tuna utamaduni wa kupanga malengo sisi wa Tanzania? Maanake hapo huko wenzetu wana hiyo huo utamaduni. Sisi je, tuna utamaduni wa kukaa chini na kupanga malengo ya mwaka mpya kila mwaka mpya? Eti kaka.
Ninavyofahamu mimi, unakuta nikipanga afu nashindwa kufanikisha lengo nililopanga.
Dada anamcheka kidogo, sijui unacheka umekubaliana naye ama unacheka umuelewi, tatizo nini? Niambie ona.
Hamna, unajua kila mtu na mawazo yake na malengo yake anayoyapanga. Kwa hiyo labda malengo yake kayapanga hivyo kwamba anaweza akapanga mpangilio wa mwaka fulani afu asije akakamilisha kile kitu. Kwa hiyo huwezi ukamwambia eti mtu apange kitu fulani wakati hana uhakika kufanya nini? Kukipanga kile kitu.
Na wewe kwa upande wako una tabia hiyo ya kupanga malengo? Na kama una tabia ya kupanga malengo, labda una tabia hiyo, kila mwaka unapanga malengo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi una list yako.
Yeah. Sasa hivi nimepanga na mpango wa kutafuta nifanye programu zangu nije nifungue saluni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Basi kama kawaida yetu Masai, tunapenda kushirikiana na wadau tofauti, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili tuzame ndani na tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye zama ndani.
Malengo yangu mimi ni mengi, mafanikio, matarajio pia ya kimaisha nini hivyo yani. Kwa mwaka huu 2016, yani malengo yangu ni natamani niwe na nyumba yangu, gari, nipate kuolewa nini kama hivyo. Nitajituma kimaendeleo na kujishughulisha katika kazi, yani kujituma yani mimi kama mimi.
Kama mwanadamu lazima uwe na matarajio, lazima uwe unajua kwamba mwaka huu nahakikisha nafanya hiki, nifikie hapa, ili yani malengo kwa ujumla ni makubwa. Malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapanga mwaka uliopita, mengi yamefanikiwa na mengine zile ndoto zangu nimezivusha kwenye mwaka mpya. Hopefully mwaka huu utakavyokuwa umekwisha, nafikiri nitakuwa nimeachieve kama sio yote nusu, kwa sababu hata ukiangalia serikali ambayo tunao sasa hivi inasisitiza sana watu wafanye kazi. Malengo yangu yatatimia kwa sababu nitakuwa yaani nishapanga na nitafanya kazi sana ili niweze kutimiza malengo yangu. Na ndoto nyingi sana ambazo zinahitaji ni mwenyewe nijitume, nitoke hapa nilipo niende sehemu nyingine.
Malengo yangu ya mwaka 2016 ni kuja kuwa mtu maarufu, kwa sababu nilikuwa na ndoto hapo baadaye nije kuwa mtu maarufu sana katika nchi yangu ya Tanzania ili kupeperusha bendera yangu ya Tanzania kujulikana kabisa kimataifa. Na ningependa Mwenyezi Mungu anisaidie kwa sababu kuna baadhi ya matatizo ambayo nilikuwa nimepitia mwaka 2015, lakini this year ningekuomba, namuomba Mwenyezi Mungu sana asimame na mimi, aweke mkono wake, kwa sababu bila yeye siwezi kufika pale ninapotaka mimi kufikia.
Baada ya kupata maelezo kidogo juu ya malengo, lakini je, kuna vitu gani ambavyo tukikaa chini tukianza kutafakari kuhusu malengo yetu tunakuwa tunazingatia?
Kwa mfano, kwa mimi kabla sijapanga malengo yangu, kitu cha kwanza unaangalia priority. Kitu gani cha kwanza kiwe cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha mwisho. Pili, lazima niangalie muda. Kitu cha kwanza kinachukua muda gani, cha pili kinachukua muda gani? Maana kuna mipango mingi unakuta ni mipango ya muda mfupi, mingine ni mipango ya muda mrefu. Alafu kingine, ninavyokuwa ninapanga malengo yangu, lazima pia nizingatie kati ya hayo malengo Ni vipi ambavyo vina changamoto kubwa sana na vipi ambavyo vina changamoto ambayo sizo kubwa sana. Kwa hiyo zile ambazo zina changamoto kubwa sana itabidi nitumie nguvu kubwa sana na zaidi ili niweze kuhakikisha kwamba ninaweza kufanikisha ambavyo nimeweza kuvipanga.
Ili kuweza kufanikisha lengo lolote na mpango wowote, ni lazima kwanza mtu uwe na msimamo, pia utilie mkazo hilo jambo uliloplan kulifanya. Unaona? Yaani kwamba
Vitu gani ambavyo umezingatia wewe wakati umepanga malengo yako ya mwaka ujao? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unazingatia kwako wewe binafsi?
sana sana ni muda, yaani muda kwamba
Huo muda unahusiana vipi? Yani sijaelewa.
Kwenye malengo.
Huo muda kivipi yani? Hebu tufafanulie.
yaani kwa mfano labda nimesema labda nimepanga kuanzisha biashara, si ndio? Kwa hiyo lazima niwe na muda wa kuanza kwa biashara mpaka ule muda ambapo biashara sasa biashara sasa hivi inaendelea sasa. Kwa hiyo lazima niwe na muda kwanza, labda tuseme mwezi wa tatu lazima mimi nifungue biashara yangu, si ndio? Kwa hiyo mwezi wa nne na kuendelea huko biashara yako itakuwa yaani tuseme inanilipa.
Huwezi ukapanga muda wakati bado huna kianzio na huna pesa ya kuweza kufanya kile kitu ambacho umekipanga. Mimi kwa malengo yangu ina maana kwamba mimi niliplani kujenga nyumba kwa mwaka jana. Na mpaka sasa nyumba imefikia kiasi fulani ambacho naweza nikamalizia kwa mwaka huu. Lakini nilipanga wakati nina hela ambayo naweza ikanifikisha pale nilipopanga. Lakini kulingana na kwamba ile hela iliisha, sikuweza kufanikiwa. Lakini kwa mwaka huu na imani nitaimalizia kwa hela nilionayo.
Lakini katika kupanga haya malengo na kuanza hii safari, ni vitu gani ambavyo vinatukwamisha tukifika labda katikati ya hii safari? Ni vitu gani ambavyo vinatukwamisha?
Ni kipato kidogo.
Vile vile bidii na kujishughulisha. Kwamba ule mpango ulioupanga haukuweza kufanikiwa kwa sababu ile juhudi, inawezekana mwanzoni ulikuwa na juhudi kubwa, lakini baadaye ikawa imefeli, yani ukukaza mwendo zaidi katika kufikisha lile lengo lako.
Pale
Mi naona pia utekelezaji, kwa sababu kupanga ni kitu kingine na kupata kile ulichokipanga ni kitu kingine. Kwa hiyo implementation lazima iwe ni kitu cha msingi sana.
Implementation manake?
kwa Kiingereza Kiswahili.
Yaani utekelezaji wake lazima uendane na dhamira yako kutoka kwenye moyo wako. Kama unataka kufanya kitu gani, lazima uwe na dhamira kufanya kile kitu, kwa sababu kupanga inamaanisha kwamba utakuwa unaandika sehemu kwamba cha kwanza hiki, cha pili hiki, cha tatu, utakuwa navyo vingi. Ile kuandika na kupanga ni kitu kimoja, lakini matokeo kile ulichokipanga ni kitu kingine. Sasa lazima kuwe na muunganiko kati ya ulivyopanga na jinsi utavyofanya ili uweze kutimiza yale malengo yako.
Sasa mheshimiwa hapa anasema akupanga, alafu baadaye akasema anahamia nyumba yake, sijui nyumba alirokota ama alifanyeje. Sasa nataka tu atuambie kwamba wewe ulitumia mbinu gani kuweza kufanikisha hiyo malengo yako ya kuhamia nyumba yako?
Mimi mbinu ambayo nilitumia, yani nilikuwa nikifanya biashara yangu alafu naweka hela baadaye nikaweza kufanikisha zoezi langu.
Wewe lakini umeweza kufanikisha kujenga nyumba. Kwa nini unafikiria kwamba huyu pesa imemkwamisha lakini wewe pesa hiyo hiyo imekuendeleza? Tatizo lake lilikuwepo ni nini?
Nafikiri nilikuwa nakwenda kwa malengo zaidi.
Unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tukiwepo na matarajio mengi sana ambayo yanatutawala sisi, tunakaribisha nini Masai?
Unaweza ukakaribisha mfadhaiko. Waswahili anasema kufadhaika kwa sababu unataka uende huku unaona ngumu, unataka uende huku inakuwa mingi mpaka unabaki katikati.
Lakini sasa hiyo inatusababisha sasa ndo tuache kupanga mipango yetu, kwa kuwa tutakuwa na mifadhaiko. Na kama ni kweli kuna ukweli ndani yake ya huu msemo kaka, kwamba tukiwa na mipango mingi tunakuwa tumechanganyikiwa kidogo, hatujui, tunakuwa tuna balance kwa
Ndio.
Mimi nafikiri ni kweli kwamba ukiwa na mipango mingi inaweza ikakupa mfadhaiko, kwa sababu unaweza ukatekeleza huu hapo ukashindwa.
sababu ni mingi.
Natakiwa pia kama binadamu uwe na mipango michache ambayo unaweza ukaitekeleza kwa umakini zaidi.
Amna, inategemea na mipango yenyewe uliojiweka.
Wewe una mipango mingapi?
Kuna mipango mingine ambayo unaweza ukaweka hata ukasema hata wiki 10 unaweza ukafanikisha, ni midogo. Na kuna mingine ni mingi, unaweza ukasema hata ufanye nini, ukahangaika kivipi, kufanya nini, ukashindwa.
Mipango mingapi?
Ah, mimi kwa mipango yangu ya sasa hivi ninayo mipango tu miwili.
Mi nafikiri kupanga mipango mingi sio kufanikisha. Mi nafikiri ni kupanga moja, unamaliza, unafuata lingine.
Sasa tufanye nini ili tusikate tamaa katika hii safari ya kutimiza malengo yetu?
Mi nafikiri cha kufanya ni kutunza hela. Ukipata hela unaangalia ni namna gani unaweza ukaweka, unatumia kidogo, ingine unameki.
Kwa hiyo vile unavyokuwa unapata hela, unafanya vile vitu vya muhimu, vingine ambavyo sio vya muhimu unaacha, una save ile hela kwa ajili ya.
Na kwa upande wako wewe kama mwanafunzi,
Kwa mwanafunzi wewe, kazi yako na jukumu lako moja tu ni
Na juhudi katika kazi tunazofanya. Ina maana kama ni mfanyabiashara, basi katika biashara ile kuwa na juhudi zaidi, ujikite katika ile kile unachokifanya ili kiweze kufanikisha jambo jingine.
Okay, sawa. Masai, umewasikia?
Ndio nisikia kuna kitu moja ambayo inanisangaza sana.
Mm.
Kuna msemo watu wanasema mipango sio matumizi, na hiyo iliwahi kunikuta mimi hapa.
Mm. Mm-hmm.
Mimi napanga maneno, napanga maneno topu, kikamata hela hivi niwahi kununua kiatu hainitoshi. Nanunua tu, nanunua tu, ukiona ile pale nanunua, alafu baadaye nakumbuka nataka nitume hela kanunue ng'ombe kule, nishajaza viatu ndani hainitoshi.
Hauna mipango, hauna mipango.
Napanga lakini sio matumizi.
Hauna mipango bwana. Wewe unaenda tu Masai. Kuna watu wengine pia nao lakini wangependa kutoa hoja yao, wangependa pia kutuambia wana mipango gani, wafanyaje?
Kama yule pale ile wewe ulipata hela ukanunua fungu ya dagaa unatafuna njiani, hela inakufuruga. Panga mipango. Tembelea kurasa yetu hapo ya Facebook, tupa hoja yako hapo, ili na wenzako nao wapitie pitie nao mshirikiane wote kutoa hoja. Andika Minibuzz Tanzania, unatoa hoja yako tu. Na kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.